Okay, mambo vipi? Karibu tena. Tunaendelea na episodi yetu ya kutengeneza mini blog kwa kutumia PHP. Na katika episodi iliyopita tuliangalia namna gani ya kukata page, tukaona namna ya kukata vipande ambavyo unaamini kabisa utavitumia sehemu nyingi katika application yako, kama hapa tulivyokata navigation tukaiweka sehemu ambayo tunaweza tukaitumia sehemu nyingi katika application yetu. Sasa hivi tunataka kuanza sasa rasmi kutengeneza blog zetu, zile posti, blog post zinaitwa, kwa ajili ya blog yetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa katika kutengeneza blog post ni kutengeneza form ambayo hiyo form itakuwa inahusika na kutuma posti zako, kwa sababu huwezi ukawa na posti ambazo zimetoka katika hewa. Lazima uwe umeziandika, alafu zinaenda sehemu zinakaa ili watu waanze kuziangalia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa kinachotakiwa kufanya, leo kuna mechi ya Yanga leo. Nasikia watu wanapiga kelele huko. Kwa hiyo kitu cha kwanza nachotakiwa kufanya ni kutengeneza database ambayo hiyo database ndio itakuwa inahusika kuhifadhi blog post zetu. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya sasa hivi ni kwenda katika browser ambayo ni Chrome ile ile, tutafungua new tab, alafu tutafungua localhost ili kuingia katika database. Kwa hiyo hapa tutaandika localhost. Unaweza ukaandika localhost alafu ukamalizia phpMyAdmin kama unakumbuka, lakini kama hukumbuki basi unaweza ukaandika localhost alafu ukaingia katika sehemu inaitwa phpMyAdmin. Kwa hiyo okay, tumeingia katika phpMyAdmin. Kinachotakiwa kufanya ni kutengeneza hapa, tutatengeneza database mpya, tuiite test blog kwa sababu tunataka kufanyia test. Unaweza ukaita vyovyote, lakini mimi nimeamua tu niite test blog hivi, alafu nita create. Sasa humu ndani ya hii database itatubidi tuwe na table, na table ya kwanza kabisa ni table ambayo itakuwa ina store post zetu. Nadhani nimeshaongelea namna gani ya kutengeneza database katika episode zilizopita. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni katika East Coders channel na haufahamu namna gani ya kutengeneza table, basi ningekushauri urudi nyuma katika episode za nyuma, kwa sababu nimeziandikia na majina vizuri. Nenda katika episode ya kucreate database katika PHP kwa kutumia interface na utapata sehemu hii. Kwa hiyo mambo yote itakuwa clear ukifika huko. Kwa hiyo hapa mimi nitatengeneza tu table inaitwa posts kwa wingi, alafu ndani ya hii table nitaweka column ya kwanza. Column ya kwanza lazima uweke ID, ni jambo ambalo unatakiwa ulifanye, ambayo ina input type ya integer kwa sababu zitakaa integer. Alafu kama nikiscroll mbele kidogo nikate hii title ya hapa chini. Kwa hiyo kama nikiscroll kidogo hapa naona kuna sehemu inaitwa auto increment imewekwa AI, kwa hiyo nita click hiyo, alafu hiyo ID itakuwa primary key. Hizi step zote tumeshazifanya. Oh, nimeandika hizi baada ya ID. Okay? Kwa hiyo hiyo itakuwa ni ya kwanza. Ya pili ningependa niweke title kwa sababu post yetu tutategemea itakuwa na title, yaani spelling ninavyoziandika ni hatari. Kwa hiyo ni title hii itakuwa ni varchar kwa sababu nategemea itakuja ni variable character, tutaweka 225. Alafu kuna kitu kingine kitaitwa content kwa sababu post yetu itakuwa na content, na hii nayo itakuwa unaweza ukaweka ni text kwa sababu most of the time sehemu hii itakaa text. Kwa hiyo ukiweka text itakuwa vizuri zaidi. Alafu baada ya hapo utaweka kwa sababu tutahitaji na image iwe inakuwa referenced. Kwa hiyo hapa nitaandika photo ili kumaanisha kwamba hii posti itakuwa imetumwa na image labda, kwa hiyo ile image itakaa katika photo. Kwa hiyo hapa naweza nikasema ni varchar ambayo ina 255, alafu mwisho nitaongeza column moja. Kwa hiyo hapa nitaongeza column moja ambayo nitasema hii column itakuwa ni created at, kwa sababu tunataka kujua post yetu imetengenezwa lini. Kwa hiyo nitaweka created at, alafu nitatafuta data type ya date, where is date, hii hapa. Kwa hiyo ya baada ya hapo nita save hapa ya. Kwa hiyo tumemaliza kutengeneza. Nikibrowse hapa nikiangalia table yetu tunaona kuna ID, kuna title, kuna content, kuna photo, alafu kuna created at. Nice. Kwa hiyo tuendelee katika code. Sasa nikirudi katika code hapa naona hapa ndipo tuko katika index. Kwa hiyo katika index hii kama nikirudi katika browser tunaona ndiyo hapa. Kwa hiyo ningependa kuwe kuna button hapa juu ambayo inamfanya user au akibonyeza awe ana uwezo wa kwenda katika fomu ambayo hiyo fomu itakuwa inahusika na kutengeneza posti.
Sababu ndio ninachotaka kukifanya sasa hivi. Kwa hiyo kabla sijaweka hiyo button, ningependa kwanza kutengeneza hiyo page ambayo itakuwa inahusika na kutengeneza posti, ili tu nipate reference ya kuweka katika anchor tag ambayo nitaitengeneza. Kwa hiyo hapa nitaingia katika views kwa sababu ndio sehemu ambayo page zetu zinakaa. Nitafungua new page, nitaweka create post.php. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo kutakuwa kuna form ambayo itakuwa responsible na kutengeneza posti katika application yetu. Kwa hiyo hapa tutaanza kutengeneza interface ya kuweka posti. Kwa hiyo nisingependa kuanza kutengeneza kitu kimoja kimoja kwa sababu itakuwa bored, ni bora ni copy. Kwa hiyo nikicopy hivi vitu vyote vya hapa, nikija nikipaste huku, yes. Kwa hiyo tuna kila kitu kuanzia Bootstrap, kuanzia navigation, kasoro hiki kitu cha ndani hapa, kwa sababu hii ilikuwa designed kwa ajili ya ku display single post. Kwa hiyo nitafuta vitu vyote ambavyo vipo katika column kama nikilenga vizuri, lakini ngoja nifute tu kuanzia kwenye row. Kwa hiyo nimefuta row yote ina oh, alafu nimeandika hapa container. Nahisi nimekosea hata kule. Kwa hiyo hii ni container, sio container jamani. Nilikosea spelling, hem niangalie na huku kama niliandika hivyo hivyo. Yeah, niliandika hivyo hivyo. Sijui kwa nini sikuona. Kwa hiyo hii ni container. Hivi. Kwa hiyo sasa hivi tumetengeneza a page ambayo inaitwa create post. Kwa hiyo tukirudi katika index hapa, tunaona hii ndio index yetu. Hii ndiyo sehemu ya juu kabisa ambayo inaunganisha navigation ambayo ni hii hapa navigation, alafu na posts zetu ambazo ni hizi hapa. Kwa hiyo hapa katikati hapa, kati ya container na row, mimi na create button. Alafu hapa tutaweka sehemu ambayo itaenda endapo user ataiclick. Kwa hiyo hapa itakuwa ni view, kwa sababu tunaingia katika folder za view, kwa sababu hapa tuko nje. Kama nikifunga hapa, tunaona sasa hivi tuko hapa. Kwa hiyo inabidi tuingie katika view, alafu ndio twende katika file inaitwa create post. Kwa hiyo hapa nitaweka view, alafu baadaye slash, kuna faili ambayo inaandikwa create post.php. Kwa hiyo endapo user ataclick hapa itampeleka hapo. Kwa hiyo tuweke vijonjo kidogo, labda niandike hapa mbele hii button itaitwaje. Kwa hiyo hapa nitaandika create kwa ajili ya user new post. Naweza nikaandika zote small letter, create new post. Kama nikienda sasa hivi katika browser nikirefresh, tunaona imetokea hapa create new post. Nice, hivi ndio tulikuwa tunataka. Kwa hiyo hapa inabidi niweke Bootstrap sasa ili mambo yawe mazuri. Kwa hiyo ukitaka kuweka Bootstrap kama tulivyozoea, utaweka class. Hii nataka ionekane kama button. Sasa hivi inaonekana kama link, lakini nikiwekea hivi itaonekana kama button. Kwa hiyo hii button nasema nataka iwe ni kama primary. Primary ni rangi ya blue. Kwa hiyo kama nikija nikirefresh huku, oops, ni refresh tena, naona hamna response. Kwa sababu gani? Nitakuwa nimekosea. Okay, nimekosea hapa. Hii sio class hapa, inabidi niweke double s hivi. Kwa hiyo kama nikirudi tena nikirefresh, tunaona sasa tumepata button, lakini hii button imegandana sana na post za chini. Tunataka iache nafasi kidogo hapa chini. Kwa hiyo katika Bootstrap hii ni jambo ni rahisi, unakuja tu hapa unaongeza class inaitwa margin bottom au MB, alafu nitaweka margin bottom hapa, naweza nikaweka 4 inatosha. Kwa hiyo kuna nafasi kidogo imeacha, nice. Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka button yetu iende. Kwa hiyo naweza nikaongezea kineno hapa kuweka tu text fulani, kama nikaweka hapa kiplasi. Hizi tulikuwa tunatumia Font Awesome, lakini nisingependa kuongeza complication, ndio maana nimeweka tu hicho kidude ili kuonekana kwamba hii sehemu ukibonyeza inafanya kazi ya ku add post. Kwa hiyo kama nikija sasa hivi nikibonyeza hapa, nikiclick, tunaona tumeenda katika page ambayo inaitwa create post na kuna navigation ambayo ipo inafanya kazi. Kama nikiklik hapa, tunakumbuka tulishatengeneza, inaturudisha hapa. Nikiklik hapa natengeneza post. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kuanza kutengeneza form ambayo itakuwa inadili na ku create post. Kwa hiyo nitaenda katika page yangu ambayo ni sorry, ni create post hii hapa. Nitaenda katika container humu ndani nitatengeneza div. Kama nikifunga hii ili nipate nafasi kubwa zaidi ya kuandika kodi. Kwa hiyo humu ndani nitatengeneza div, alafu hii div nitaiweka ni class ambayo itakuwa inabeba row, kwa sababu katika Bootstrap ukiwa unatengeneza grid lazima uweze kuweka row. Ukiwa unatengeneza vijumba maana sio grid, maana nikisema grid inaweza nikamaanisha kitu kingine. Kwa hiyo ukiwa unataka kutengeneza maboksi unaanza kutengeneza row, alafu ndani ya row ndo kunakuwa kuna column sasa. Kwa hiyo hapa nitatengeneza column moja tu, kwa nitaweka div, nitaweka class ndani humu, Alafu hii class itakuwa ina column niweke 8, lakini hii ni katika medium screen niweke zitakuwa 8, lakini katika small screen hii itabeba niweke small itabeba 12 zote, kwa sababu tunataka iwe 12 zote katika small screen. Kisha baada ya hapo ndani sasa nitaanza kuweka kadi, kwa sababu humu ndani tunataka kuwe kuna kadi ambayo itakuwa inabeba form yetu. Kwa hiyo hapa nitatengeneza div nyingine. Hii div itabeba class ya card. Hii ningeikopi lakini nimejisikia kuandika, kwa hiyo tuandike. Kwa hiyo hapa katika Bootstrap kuna class ambayo inaitwa card. Nitaanza kuandika hivi card peke yake, alafu ndani yake sasa kutakuwa kuna div nyingine. Kama card inabeba vitu viwili, inabeba card body, card header na vile vile unaweza kuwa kuna card footer. Kwa hiyo card inabeba vitu vitatu: card body, card header, card footer. Kwa hiyo humu ndani tunatengeneza class nyingine ambayo hii tunaiweka direct kuwa ni card body, kwa sababu sisi tunahitaji body peke yake. Alafu hapa sasa ndio nitaanza kutengeneza form yangu, kwa sababu hii ni form, kwa hiyo itakuwa ina PHP yake ambayo itakuwa responsible. Sasa hivi bado hatujaitengeneza hiyo form, kwa hiyo nitaweka tu reli, alafu method hapa niandike hivi itakuwa ni post, kwa sababu tunaweka level of security kidogo, kwa hiyo hatutumii get, tunatumia post. Alafu hapa kitu kingine kinachoongezeka ni kwamba hii form itahusika kutuma picha, kwa hiyo lazima uweke kitu kinaitwa enctype. Alafu hii enctype sasa inabidi uiweke, usikose spelling, inabidi uweke hivi hivi, inaitwa multipart, alafu naweka dash form data. Kwa hiyo ni multipart form data. Baada ya hapo na shuka hivi chini. Kwa hiyo hakikisha unaandika hivi hivi na usikosee spelling. Kwa hiyo humu ndani ndio tutaanza kuweka sasa kodi zetu za kutengeneza form, kwa sababu hapo tumeshatengeneza structure ya form. Kwa hiyo humu ndani tunaweka field. Kwa hiyo kuweka field nitaanza kutengeneza div, kwa sababu nataka kila kisehemu ambacho ninachokiweka kiwe kina div yake. Kwa hiyo hapa nitaweka div, alafu humu ndani nitaanza kuweka label, kwa sababu form inabidi uanze kuandika label. Hapa itakaa title, kwa sababu hapa tutamruhusu aingize title. Tutamwandikia hapa title ili kumwelekeza kwamba hapa ni sehemu ya kuandika title. Chini yake ndio tutaweka label, sorry, tutaweka input, sio label. Alafu hii input itakuwa ni text, kwa tutaacha hivyo hivyo. Tutaongezea name hapa. Name yake itakuwa ni title, na kwa kuwa tumeshaweka hapa 4 tunabidi tuweke ID, sio lazima, lakini hii ndiyo structure ambayo HTML inataka kwamba title uweke hapa title hivi. Mwisho wa siku mbele tutakuja kuandika Bootstrap, lakini tusiandike kwanza Bootstrap ili tuone form inakuwaje bila Bootstrap, alafu mbele nitakuja kuandika Bootstrap. Kwa hiyo nitaendelea na field nyingine. Kwa hiyo field inayofuata hapa nitaweka label kama tulivyozoea. For hii itakuwa ni content. Kwa hiyo hapa nitaandika tu con, sikose spelling, alafu hii itakuwa ni kwa ajili ya content hivi, alafu label yake, oh sorry, kwa nini naandika label mara mbili? Inakuwa ni input, input yake itakuwa ni text hivyo hivyo. Name yake itakuwa ni content, itaandika content tu, alafu kutakuwa kuna Bootstrap nao, sasa hivi sitaki kuiandika, naacha kwanza. Alafu kinachofuata itakuwa ni image. Kwa hiyo hapa nitaandika label tena ili kuingiza for image. Kwa hiyo image nitaandika tu ni photo, alafu hapa nitaweka neno lolote, naweza nikaandika ta image, itakuwa ni sawa, haina shida. Chini nitaandika input sasa hivi nimekumbuka, lakini nimekosea spelling. Kwa ni input, lakini type lazima uweke ni file, kwa sababu hii inaingiza file kama image. Kwa hiyo image ni file, inabidi uweke file, alafu name yake nitaweka ni photo, kwa sababu ndivyo tulivyoamua kuiita. Itakuwa na Bootstrap lakini sitoiweka, lakini kwa kuwa tumeweka 4 inabidi tuweke na ID hapa. Kwa hiyo ID itakuwa ni sawa sawa na photo. Kama nikiangalia hapa juu napo nimesahau kuweka ID, kwa hiyo nitaweka ID ni kwa ajili tu HTML, lakini hii kwa sisi hapa hatuna matumizi nayo sana. Kwa hiyo hapa nitaweka ID content, na kitu cha mwisho nataka nikiweke ni button, kwa sababu lazima kuwe kuna button ya kusubmit. Kwa hiyo hapa nitaweka button hivi, okay, andika. Alafu hii itakuwa ni submit, kwa sababu tutataka tu submit form yetu. Kwa hiyo hii button itakuwa ina name maybe, sorry, sio namespace, name. Hii name itakuwa labda inaitwa send. Nimependa tu kuweka neno hilo, lakini unaweza ukaweka kitu chochote, lakini tunabidi to make sure kwamba type ya hii button Ni kusubmit, inafanya kazi ya kusubmit. Kwa hiyo hapa nitaweka submit hivi. Kwa hiyo tukaangalie tulichotengeneza mpaka sasa hivi, tusije tukawa tumetengeneza madudu. Kwa hiyo kama nikirudi katika browser nikirefresh, kwa sababu tupo katika create post, tunaona tumepata form yetu nice. Form yetu bado hatujawekea Bootstrap, lakini at least inaonekana vizuri. Sio kama form za mwanzo. Kwa hiyo tujiwekee Bootstrap ili tuone Bootstrap inavyotubadilishia mambo katika page. Kwa hiyo nirudi katika HTML zetu. Kwa hiyo tuweke Bootstrap kama tulivyosema. Kwa kama nikija juu hapa nikianza kuziwekea Bootstrap, nitaanza kuweka Bootstrap katika row, kwa sababu kama tukiangalia browser yetu hapa tunaona kwamba column yetu imeegemea kidogo upande wa kushoto. Kwa sisi nataka form yetu iwe center. Kwa hiyo nikirudi huku nitakuja hapa katika row, kwa sababu row ndio inahusika na kipande chetu ambacho tunadili nacho. Nitasema justify content center ili kuweka content ziwe center, lakini hapa nimeweka sawa sawa, kwa hiyo ni justify content center. Kama nikirudi katika browser nikirefresh, tunaona form yetu imesogea kidogo, imekuja katikati. Nice, hivi ndio tulikuwa tunataka. Kwa hiyo ndani humu tunaanza kutengeneza hizi label na hizi input zikae vizuri. Kwa hiyo hapa nitaweka class. Hii class ipo katika label. Kwa hiyo hii katika Bootstrap tunaweka ni form label, kwa sababu form label ndio inafanya kazi ya kupendezesha label. Alafu katika input sasa tunaweka ni sawasawa na class, tunaweka kitu kinaitwa form control. Hii form control inafanya input katika Bootstrap iwe vizuri. Kwa hiyo kama sijakosea nikawa najaza kote, ngoja niangalie kama ni kweli. Okay, ni refresh, naona okay, ni sawa kabisa kwamba ile ni form title na hii ni form control. Kwa hiyo tufanye hivi katika input zote. Kiukweli ninge paste na kucopy, lakini kwa kuwa na demonstrate basi ngoja niandike tu, lakini katika maisha ya kweli kusema kweli sifanyaje hivyo. Kwa hiyo hapa nitaweka label, alafu hapa nitaweka class sawa sawa na form control katika sehemu ya pili, alafu vile vile na katika sehemu ya tatu katika photo nitaweka class label kama class hapa ya kwanza, kwa hiyo form label, alafu chini hapa nitasema class, sorry, sawa sawa na form control hivi, alafu chini sasa kwenye button hapa niunganishe moja kwa moja kwa sababu button tumeshaongelea. Kwa hiyo nitaweka class katika button itakuwa ni sawa sawa na btn, sorry, btn itakuwa ni primary. Kwa nataka button yangu iwe blue, nitaweka tu primary. Kija huku ni refresh. Formation ishaanza kuonekana vizuri, nice. Hii ndio uzuri wa Bootstrap. Kwa hiyo ninachotakiwa labda nikifanye tu hapa ni kutenganisha kidogo hapa kwenye button ije chini kidogo, kwa sababu button naona imeshikiliana sana image. Kwa hiyo hivi ni simple, kwa sababu tumeshaweka div hapa, nitakuja kuweka class katika div, alafu humu ndani nitasema margin top iwe at least 3 ili isishikane sana na mwenzie. Nice. Kwa hiyo at least form yetu inaonekana vizuri sasa hivi. Sitaki kuanza kuichokonoa chokonoa isije kaleta mambo mabaya. Kitu ambacho nimekigundua ni kwamba content itakuwa ni maneno mengi tofauti na title. Kwa hiyo hapa inabidi tuweke text area kwa sababu maneno yatakayokaa hapa yatakuwa ni mengi kidogo. Kwa hiyo tutaenda kubadilisha huku katika editor yetu. Baada ya kuandika hapa katika content, baada ya kuandika input, tutaandika text area. Kwa hiyo hapa nitaandika ni text area, alafu nitafunga huku mwisho, nishushe hapa chini ili ionekane vizuri. Nitaandika hapa ni text area hivi. Imejiweka nyuma yenyewe. Kwa hiyo tuache hapo hapo tu, imejiweka yenyewe. Kwa sasa hivi nikija nikirefresh hapa tunaona imekuwa, lakini sio katika ukuaji tunaotaka. Japokuwa unaweza ukawa una drag hapa, naona ukitaka kuandika una drag, lakini tunataka at least mwanzo iwe hapa. Kwa hiyo by default mwanzo tunataka at least iwe hapa. Tutakuja hapa tutaongezea kitu kinaitwa row. Ningeishusha hii chini ili tuione vizuri. Kwa hiyo hapa nitaweka row kwa kuanzia kuwe kuna at least row maybe 5. Kwa hiyo row 5 zitatosha. Nikija nikirefresh hapa, bado chache, tuongeze kidogo ziwe 20 tuone. Sorry, sio row, ni rows.
Kwa hiyo nikija nikirefresh hapa, 20 ni nyingi, ni 5 tu. Kwa hiyo tuweke 7, tuweke 7, tuweke 7. Kwa hiyo yes, hapo ndipo tulipokuwa tunataka mtu akija aandike content zake hapo kati, inaandika ujika. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo itakuwa inadili na kuposti vitu. Tusiendelee kupoteza muda, tufanye mambo ya kweli. Kwa hiyo hapa tutaweka location ya sehemu ambayo hii form itakuwa submitted. Sasa hapa tutaandika faili ambalo litakuwa katika backend, ambalo litakuwa linadili na kukamata hii form na kuianza kuiprocess katika backend. Kwa hiyo tukirudi katika mafaili yetu huko juu, tunajua kwamba tuna folder inaitwa backend. Kwa hiyo humu ndani ya backend sasa hivi hamna faili lolote, lakini hapa naweza nikaandika kwamba hii form itatumwa katika backend. Niangalie vizuri sijakosea spelling. Backend, alafu humu ndani ya backend kutakuwa kuna faili ambalo linaitwa create post.php. Kwa hiyo baada ya hii form kutumwa itaenda direct katika create post.php faili ambalo litakuwa ndani ya backend folder. Kwa hiyo hapa nita create ili faili ambalo linaitwa create post.php. Click. Kwa nataka akishafika hapa, kodi ikishafika hapa, at least echo hivi, niseme create your post hapa. Kwa hiyo ya kwa hivyo twende tukaiangalie kama inafanya kazi. Kwa nitakuja huku nita refresh kwa sababu tumebadilisha HTML kidogo. Hii ndio form yetu, nikisubmit hapa, oops, imegoma kwenda kwa sababu hii page haifahamiki, inaitwa create post. Huenda nimekosea spelling, twende tukaangalie create post. Huku nimeweka posts au post ni sawa, nimeweka create post na hapa ni create post.php. Okay, kuna kitu hakipo sawa, ni kwamba hili faili tuliokuwepo sasa hivi linaitwa create post, lipo katika views, na faili tuliyotengeneza katika backend inaitwa create post, lipo katika backend. Sasa haya mafaili yanaweza yakaitwa jina moja, hayana shida. Tatizo lilotokea hapa ni kwamba kama tupo katika views tunataka kwenda katika backend, inatubidi tutoke kwanza mara moja, alafu ndo tuingie katika backend. Kwa hiyo hapa ilibidi tuanze kwanza kutoka mara moja kwa kuandika dash dash slash. Kwa hiyo hapo inamaanisha tunatoka mara moja kwa sababu tupo ndani ya view, inabidi tutoke nje alafu ndo tuende katika backend. Kwa hiyo hapa sasa hivi nikija nikirudi nyuma kwanza, alafu nikirefresh kwa sababu nimebadilisha HTML, nikiklik hivi tumeona tunaenda katika file inaitwa create post.php, alafu linaandikwa create post, lakini haya majina yamefanana sana na naweza nikawa nawachanganya watu kwa kufananisha majina kiasi hichi. Kwa hiyo ningependa hii faili ambayo liko katika backend nilibadilishe kidogo jina, labda niite add post, nisiite create post bali niite add post hivi. Kwa hiyo add post, alafu huku katika views kuna create post. Kwa hiyo inabidi nibadilishe na hapa kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuandika, niandike add post. Kwa hiyo ukibadilisha kitu hakikisha unafanya majaribio kuona kama kinafanya kazi. Submit. Yeah, imefanya kazi. Kwa hiyo baada ya hapo inabidi ni make sure kwamba hii form inaenda endapo tu user atakuwa amejaza vitu vyote huko ndani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ninachotakiwa kifanye ni hakikisha kabisa katika HTML kwamba vitu vimejazwa. Kwa hiyo hapa nitashusha chini. Nimeshusha chini sana. Kwa hiyo nitashusha chini mara moja, alafu huku mbele nitakuja kuongeza kitu kinaitwa required. Ukiandika tu hivi required inatosha. Kwa hiyo hii form haitoenda mpaka hii sehemu ya title ijazwe, ndio maana yake. Alafu na hapa napo nitakuja hapa mbele nitaweka required. Kwa hiyo hii form haitojazwa mpaka hii sehemu nayo ijazwe. Kwa hiyo hapa napo nitashusha chini, nitaandika required hapo hivyo hivyo, lakini kwenye button tunafahamu hamna kitu. Kwa sasa hivi kama nikija katika form hapa nikirefresh, nikitaka ni submit bila kujaza, ataniambia oops, inabidi ufill this field. Kwa hiyo nikifill title hapa kwa random text, nikisubmit wataniambia hapana, na hapa napo inabidi ufill. Kwa hiyo nitaandika chochote, nikiweka wataniambia bado na image inabidi uweke. Kwa hiyo nikiklik katika image itanifungulia sehemu ya kuchagua image, nitachagua image na picha za simu hapa. Kwa hiyo nita click, nikisubmit hapa itaenda katika ile page itaniambia create post. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ya kusubmit form. Kwa naona video imeanza kuwa ndefu, sidhani kama nawaboa kukatakata hizi video, lakini nataka nikatakate hizi video zisiwe ndefu sana, kwa sababu inaweza ukawa umepata tatizo katika video, alafu video ikawa na vitu vingi, Inakuwa ni ngumu kuwalocate tatizo lako limetokea wapi. Kwa hiyo najitahidi video zisiwe ndefu sana, ili kama mtu amepata tatizo basi aeleze tatizo lake amepata katika video gani, ili tuwe direct moja kwa moja tuende tukasaidiane katika kulitatua hilo tatizo, kuliko kuwa na video ambayo ina masaa saa moja au saa moja na nusu, inakuwa ni ngumu kuallocate tatizo katika video, na vile vile inakuwa ni ngumu kufanya marejeo. Kwa hiyo ningependa kuikata hii video hapa, tuendelee katika episode inayofuata, kwa sababu episode inayofuata tutakuwa tunadili na backend peke yake ya kusubmit hii form iende katika database, post ikae kwenye database bila matatizo. Kwa hiyo tunaomba ujiunge katika episode inayofuata. Episode inayofuata ni muhimu sana sana sana, siwezi kusema umuhimu wake katika maneno ya kawaida, ni muhimu sana. Kwa hiyo tukutane katika episode inayofuata. Asante.